Tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC imeelezea sababu zake za kujiondoa katika kamati maalum ya maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao, huku mwenyekiti wake Wafula Chebukati akidai alishurutishwa kutoa ripoti yake na mipango yake kwa kamati hiyo kinyume cha sheria. Kulingana na Wafula Chebukati, jukumu la kuendesha uchaguzi nchini haliwezi kupewa mtu mwingine, hivyo basi waliona bora waendelee walivyo. Haya yanajiri wakati IEBC imetoa hakikisho kwa taifa kuwa matayarisho ya uchaguzi mkuu ujao yako shwari.
First meeting, we were invited to update the team on election preparedness, which we did. And subsequently, there was terms of reference and a report developed, which then report appears to then have this committee take up some of the duties of the commission. Among the recommendations that report is that the commission then will be reporting on some of our areas that touch on our mandate to this committee that was to be set up. And that's why we have an issue with the structure of that task force.
And with this firm, we can comfortably say that the cost of ballot paper will significantly go down if finally we secure them through a contract, which has not been done so far. The cost of the ballot paper will be roughly be between 22 and 23. That is with the tax, but before tax is about 18 shillings per ballot paper.
But it's important that we compare that to 2017, where we were paying a cost of 118 shillings per ballot paper. So you can look at those two figures.